Za Chipukizi na Uhamiaji zimeshindwa kutambiana katika mchezo wa Ligi Kuu ya Soka ya Zanzibar uliopigwa katika uga wa FFU Finya. Pamoja na mabadiliko yaliyofanywa na pande zote mbili, hakuna msaada wowote ulioweza kuzifaidisha timu hizo. Matokeo hayo yamesononesha Uhamiaji, kwani hii ni sare ya pili kwa Uhamiaji kuipata katika michezo miwili hapa Pemba. Wa kwanza ulikuwa ni ule wa Junguni ambapo ililazimishwa 1-1, na huu wa leo ngoma imelala bila bila. Kumalizika kwa mtanange huo kulitoa fursa ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili na walikuwa na haya ya kusema. Kwanza tuanze na kocha wa timu ya Uhamiaji Ali Bakari Mngazija.
Mpira ni ushindani na tunakuja kushindana nao, nao wana uwezo wa kushindana. Mpira una changamoto nyingi, changamoto nyingi hasa kwenye kiwanja kina changamoto, lakini ndio ligi yetu. Watu wamepambana kadiri ya uwezo wao, wamefuata maelekezo ya wachezaji, kwa tumeweza kupata mechi ya pili, tumeweza kupata draw ya pointi 1 ugenini. Ni kukosa nafasi tu, kukosa nafasi, na wapinzani wetu wanacheza vizuri, hawachezi vibaya, wanajua kublock njia, wameweza kuja na style yao ya counter attack kila wakati, na sisi tumeweza kumiliki. Kitu kile ambacho kimetuangusha ni kupata nafasi tukazipoteza.
Kweli ulikuwa ni mchezo wa ushindani muda wote, ni ushindani wa kimbinu, kwa maana kwamba uwanja tunaocheza hapa Finya ni uwanja ambao hauruhusu mpira kutembea chini. Kwa hiyo sisi tuliingia na mbinu ya kucheza kwa counter attack, lakini wenzetu pia walikuwa wazuri katika kufanya blocking ya hii mipira. Tukumbuke kwamba Uhamiaji si timu ngeni, na hasa kwa aina ya kocha ambaye tuko naye, wako naye ni mtu ambaye kidogo ana experience ya mashindano.
Hayo ndio maneno ya wakufunzi wa timu zote mbili kuhusiana na kile ambacho walijitahidi kukifanya ndani ya mchezo huu wa leo, lakini matokeo ndio kama ambavyo umeyasikia, timu zote hazikuweza kufungana. Kesho ni zamu ya Junguni kuikaribisha Mlandege ndani ya uwanja huu huu wa FFU Finya. Kutoka hapa Finya, mimi ni Juma Musa wa ZBC.